Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa utukufu, tunakushukuru Mungu mwema ambaye umekuwa pamoja nasi usiku mzima, na kwa upendo wako imekupendeza tena kutupa neema ya nafasi nyingine Jumamosi ya leo, lakini pia siku ya kwanza ya mwezi huu wa saba na mwanzo mwingine wa nusu ya pili ya mwaka huu 2023. Baba yetu, tunakushukuru. Kama si wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba yetu kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wa rehema, kwa mkono wako uliojaa nguvu na neema. Tumeona matendo yako makuu Baba katika miezi 6 iliyopita. Wewe umetufadhili, wewe umetutia nguvu. Tumeuona mkono wako ulioinuliwa kwa namna ya kipekee kabisa. Tumekuona Bwana ukitenda kazi pamoja nasi, na sisi tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu wetu. Tumeona rehema zako katika miezi 6 hii ya kwanza ya mwaka huu. Tumeona rehema zako Mungu kwa upya kabisa. Siku kwa siku umekuwa mwepesi kutusamehe uovu, makosa na dhambi, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana umefanya juu ya maisha yetu. Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii, na utukuzwe Mungu mwaminifu kutujalia neema kuiona siku hii nzuri na kuona mwezi huu mzuri, mwezi uliobarikiwa, mwezi ulioinuliwa. Tunakutukuza Mungu wa neema kwa matendo yako makuu, e Bwana. Asante kwa neema ya nafasi hii Jehova. Baba, muda huu tunapoenda kusikia neno lako la kinabii la kutuvusha katika mwaka huu, katika nusu hii ya pili ya mwaka huu, Baba yetu na Mungu wetu, tunanyenyekea mikononi mwako tukisihi utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Na Bwana wangu, ninaomba ukanene nasi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kipekee kabisa kutujalia neema ya nusu ya pili ya mwaka huu kwamba twende tukamtumikie. Hii ni neema ya kipekee sana ambayo Mungu ameiachilia juu yetu. Hii ni neema ya kipekee sana kwa kweli. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako wewe ambaye tumeambatana pamoja. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako ambaye jana tuliungana pamoja kwa ajili ya maombi ambayo tulikuwa nayo tulivyokuwa tukihitimisha nusu ya kwanza ya mwaka huu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumebebana katika ulimwengu wa kiroho na Mungu akapata kutukuzwa katika yote. Leo tena tunapoanza mwezi huu wa saba, leo tena tunapoianza nusu ya pili ya mwaka huu, moyoni mwangu ninamtukuza Mungu kwa kiwango kikuu kama neno lake linavyosema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kabla ya mambo yote dua na sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Moyoni mwangu ninataka tukaambatane pamoja leo, siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa saba, lakini pia siku ya kwanza ya nusu ya pili ya mwaka huu. Ninalo neno la kinabii ambalo Bwana ameweka ndani yangu, lakini kabla sijasema neno hili, nipende kukusihi mpendwa wangu kwamba hebu tukatumia nafasi hii kwenda kumlingana Bwana kwa ajili ya mambo makuu ambayo unatamani Mungu akaweze kukutendea katika mwezi huu wa saba, lakini pia katika nusu ya pili ya mwaka huu 2023. Unatamani Mungu akakutendee nini? Unatamani Mungu akakuonekanie kwenye eneo gani? Nadhani ni wakati mzuri twende tukamlingane Bwana, wakati mzuri twende tukamwambie Mungu jambo kwa ajili ya mwezi wa saba na nusu ya pili ya mwaka huu 2023. Tuna kila sababu kwa kweli ya kwenda kumtukuza Mungu na kumwambia Mungu akatutendee jambo. Mimi kama ambavyo nimekuwa nikisema nawe mpendwa mwana Mungu, namna ambavyo tunahitaji kumtafuta Bwana kwa ajili ya maombi ya bidii, leo tena ninataka nikupe mfano mwingine wa mtu ambaye alikuwa mwombaji akiomba kwa bidii. Shauku ya moyo wangu, somo hili liendelee kukujenga wewe pia kuwa na bidii. Somo hili likupe shauku ndani yako. Somo hili likupe hamu ndani yako ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Mithali 8:17 anasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Shauku ya moyo wangu kabisa, natamani kuona bidii ya kumtafuta Mungu ndani yako. Shauku ya moyo wangu, ninatamani ukijibidisha katika kufunga na kuomba kwenye mwezi wa 7 na katika ngwe ya pili ya mwaka huu 2023. Tumejifunza na kutambua kwamba maisha yetu ya wokovu ni vita. Maisha yetu yote ya wokovu ni vita. Sisi tuko kwenye vita wakati wote. Tuko kwenye vita mchana na usiku. Kwa hiyo ni juu yetu namna ambavyo tunaweza tukajipanga kupigana vita ili tuweze kuvuka katika kile viwango ambavyo Mungu anatamani tuvifikie na kujenga ufalme wake. Kwa hiyo leo nitaenda kujifunza nawe tena mtu mwingine ambaye alikuwa mwombaji, na unaweza ukaona nguvu ya ushindi usiokuwa wa kawaida kwa sababu ya maombi yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo mfano huu mwingine ambao ninaenda kusema nao ni kwa habari ya Musa. Maombi ya Musa yaliyokuwa ya mzigo kweli kweli, yaliyompa ushindi dhidi ya Amaleki, ni mfano mzuri wa maombi ya bidii. Kutoka sura 8, kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka ule wa 15. Kutoka sura 17 mstari wa 8 mpaka ule wa 16. Biblia inasema wakati huo wa Amaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kile kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, maana yake Bwana ni bendera ya ushindi wangu. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Pendwa mwana wa Mungu, ninataka nikupe ufunuo huu. Sisi maisha yetu ya wokovu ni maisha ambayo tuko kwenye vita. Maisha yetu ni maisha ya vita, na ninataka nikuthibitishie, pamoja na kwamba maisha yetu yako kwenye vita, nataka nikuthibitishie kwamba Mungu wetu tunayemtumikia, yeye ni Yehova Nisi. Yeye ni bendera ya ushindi wetu, na yeye ameapa atakuwa na vita na adui zetu kizazi baada ya kizazi.
Kwa kadiri tunavyomtumikia Mungu kwa uaminifu, yeye ni bendera ya ushindi wetu, na yeye ameapa atakuwa na vita dhidi ya adui zetu kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa. Yeye mwenyewe anasema sisi tutakaa kimya, yeye atatupigania. Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 14, maandiko matakatifu yanaweka wazi ahadi ya Mungu kwa habari ya vita. Anasema Bwana atatupigania sisi, nasi tutanyamaza kimya. Wiki Mungu aliyetupa neema ya kwenda kumtumikia tena katika nusu ya pili ya mwaka 2023, Bwana ataenda kukupigania na wewe utaenda kukaa kimya. Bwana ataenda kukupigania. Yeye ambaye ni bendera ya ushindi wako anaenda kukupigania na utaenda kumshangaa Mungu sana. Bwana anaenda kukupigania mwanangu. Bwana anaenda kukupigania. Ataenda kukupigania. Yeye ni bendera ya ushindi wako. Ataenda kukupigania na kukupa ushindi usiokuwa wa kawaida. Tunaona maisha ya mtumishi wa Mungu Musa wakiwa na Haruni, wakiwa na Huri. Tendo hili la kinabii kabisa kwa habari ya maombi linatendeka katikati ya mazingira ya Refidimu. Musa alipokuwa ametenga watu kwenda kupigana na Waamaleki, unaona tukio la kinabii hapa, jinsi ambavyo fimbo ya Musa ilivyofanyika kuwa ushindi. Kila wakati Musa alipoinua fimbo yake, Israeli walishinda. Lakini kila wakati alipozembea, kila wakati alipochoka, mkono uliposhuka, Amaleki walishinda. Nataka niseme jambo hili mpendwa mwana wa Mungu, hakuna mzazi mwenye akili timamu ambaye anaweza akazembea katikati ya watoto wake ambao wanakufa na njaa. Mzazi asitoke kwenda kutafuta chakula. Haijalishi mazingira anaweza akawa ni magumu, haijalishi mazingira ambayo anaweza akawa anapitia, lakini kwa namna yoyote ile, mzazi mwenye akili timamu yuko tayari kusimama, yuko tayari kulisimamia kusudi la Mungu, yuko tayari kwenda katika mapenzi ya Mungu, yuko tayari kwenda kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya watoto wake. Musa hakukubali kuchoka. Kweli mkono ulikuwa mzito, lakini hakukubali. Alikubali kupambana, alikubali kupambana. Unaona, hii ni ishara ya kinabii kuu sana kwa habari ya mtumishi wa Mungu Musa, kwa habari ya maombi ambayo alimlingana Bwana. Kila alivyoinua mkono wake, Israeli alishinda. Penda mwana wa Mungu, kila wakati tunapoendelea kujidhabihu kumtafuta Mungu kwa kumaanisha kabisa katika maombi yetu ya kila siku, tunamwona Mungu akifanya kazi katikati yetu. Tunamwona Mungu akifanya kazi kwa namna ya kipekee mno. Tunamwona Mungu akifanya kazi. Penda mwana wa Mungu, maombi yana matokeo. Maombi siku zote yana matokeo. Inawezekana watu wengine wakadharau maombi yako, wakadharau namna ambavyo umekuwa ukimtafuta Bwana, wanaweza wakadharau kwa namna yoyote ile, lakini ninataka nikuhakikishie mpendwa mwana wa Mungu, maombi yako sio bure. Maombi yako yana matokeo. Inawezekana maadui wakawa na dharau maombi yako, lakini nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Leo tunapoanza mwezi huu wa saba, tunapoenda kutembea katika nusu ya pili ya mwaka huu, maombi yako yana matokeo. Utaenda kumwona Mungu akikutokea kwa namna ya ajabu sana. Utaenda kumwona Mungu akikupa majibu ya mahitaji yako. Utaenda kumwona Mungu akikushindia. Utaenda kumwona Mungu akikutendea mambo makubwa na ya ajabu mno. Utaenda kumwona Mungu katika nusu ya pili ya mwaka huu tena kwa namna ya ajabu. Kuna nguvu ya ajabu Mungu atakuwa anaiachilia juu yako. Kuna nguvu ya ajabu ambayo Mungu atakuwa anaifanya juu yako. Kuna nguvu ya ajabu utaenda kuiona katika nusu ya pili ya mwaka huu, kwa jinsi ambavyo utaendelea kuwa na maombi ya bidii, kwa jinsi ambavyo utakuwa unajidhabihu kwa kumaanisha kabisa mbele za Bwana. Utashangaa jinsi ambavyo Mungu ataenda kukuonekania kwa ishara, kwa miujiza na maajabu, kwa sababu ya maombi ambayo unaendelea kumtafuta Mungu mchana na usiku. Ninaweza nikakuthibitishia mpendwa mwana wa Mungu ya kwamba Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu ataenda kukuonekania na nguvu yake itaenda kuleta matokeo makubwa katikati ya maisha yako ya kumtumikia Mungu katika mwaka nusu ya pili ya mwaka huu. Ninaona Mungu akitenda mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Ninaona ishara kuu za Mungu zikimiminika juu ya maisha yako. Ninamwona Bwana akikutendea mambo makubwa sana mpendwa wangu. Na mimi ni ombi langu kwamba usilegee moyo, usivunjike moyo, usikatishe tamaa. Inawezekana wakati mwingine unaweza kuwa unapita kwenye mazingira ya kukatisha tamaa. Nikutie moyo katika jina la Yesu. Bwana yuko pamoja na wewe. Nikutie moyo mpendwa wangu. Bwana yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana ataenda kukuonekania. Mungu mkuu ataenda kukuonekania kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ninataka uendelee kumwamini Mungu pamoja nami ya kwamba Bwana ataenda kukuonekania kwa nguvu na ishara na miujiza ya ajabu sana na kuweza kukupa majibu ya maisha yako. Ninataka uendelee kumwamini Mungu pamoja nami kwamba nguvu zake kupitia maombi yako utaenda kumwona Bwana katika kipindi hiki tena cha nusu ya pili ya mwaka huu wa 2023. Watoto unapoona maisha yao yako katika mazingira magumu, hakuna mzazi ambaye anaenda kazembea. Mzazi yoyote ataongeza juhudi kutafuta kama ni chakula, kutafuta kama ni mahitaji, kutafuta kama ni chochote kile. Mzazi mwenye akili timamu ataendelea kuongeza juhudi. Na mimi ninataka nikuone mpendwa wangu ya kwamba tukiongeza juhudi katika ngwe ya nusu ya pili ya kumtumikia Mungu mwaka huu, ninataka mpendwa wangu tuongeze juhudi. Ile juhudi tuliyokuwa nayo kwenye nusu ya kwanza ya maombi katika mwaka huu, hebu tukaiongeze tena. Ile juhudi tuliyokuwa nayo kwa habari ya kuhubiri Injili, ya kuambia watu wengine habari njema za ufalme wa mbinguni, ile juhudi tuliyokuwa nayo tunataka tukaiongeze tena. Tunataka tukaiongeze tena. Tunataka tukaiongeze tena. Tunataka tukamwone Mungu tena kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Katika nusu ya pili tena tukaongeze juhudi ya kuwashuhudia watu wengine habari njema, ili waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi, waweze kuokolewa, wamjue Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nusu ya pili ya mwaka huu, ile juhudi tuliyokuwa nayo huku nyuma, sasa tukaiongeze tena ile juhudi ya utoaji, tukaendelee kumtolea Mungu, maana yeye ndiye Mungu Bwana wa vitu vyote mbinguni na duniani. Tuendelee kumsihi Mungu, tukaendelee kumsihi Mungu kwa juhudi kabisa, tutamwona Mungu. Ninaona Mungu akienda kuendelea kuinua imani yako mpendwa wangu katika nusu ya pili tena ya kumtumikia Mungu ya mwaka 2023. Ninamwona Mungu akiinua imani yako. Ninamwona Mungu akikuimarisha. Ninamwona Mungu akiachilia karama nyingi za rohoni ndani yako. Ninamwona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Ninamwona Mungu akikusogeza karibu, maana yeye anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribieni. Mpendwa mwana wa Mungu, ninakusihi kwa jina la Yesu, hebu tukaongeze juhudi tena, tukaongeze juhudi tena katika nusu hii ya pili ya kumtumikia Mungu. Ninataka tukaongeze juhudi. Ninaamini Bwana anaenda kutenda, ninaamini Bwana ataenda kutenda, ninamwamini Mungu aliye hai ya kwamba anaenda kutenda mambo makuu katikati ya nusu ya pili hii tena. Bwana anaenda kufanya vitu kama nabii Habakuki alivyokuwa akimlilia Bwana. Anasema, Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka. Ni ombi langu kwamba katikati ya nusu ya pili tena ya mwaka wa 2023 Bwana akafufue kazi yake ndani yako. Vile vilivyokufa ndani yako Bwana akavifufue kwa jina la Yesu. Vile ambavyo vilikuwa vimezembea ndani yako Mungu akavifufue kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwona Bwana akienda kukuhudumia mpendwa wangu, akienda kufanya mambo makubwa kwa ajili yako. Hebu usilege, hebu usirudi nyuma, hebu usikate tamaa, usikubali kitu chochote kikukatishe tamaa mpendwa wangu. Ninatamani ukaendelee kuwa na bidii, ninatamani kuona bidii ndani yako ikiendelea kuongezeka kwa juhudi kabisa, tukiendelea kumtafuta Bwana. Ninaamini Mungu anaenda kufanya mambo makubwa na ya ajabu mikononi mwako. Mungu anaenda kuachilia moto na nguvu kubwa ya kuendelea kumtumikia Mungu. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba neema ya Mungu ikawe juu yako. Bwana kupake mafuta kwa upya, Bwana kupake mafuta kwa upya kabisa, na ukaione neema ya Mungu ambayo itaendelea kukusaidia katika maisha yako. Ninakuombea neema ya Mungu kwa kweli, Bwana akaweze kukuwezesha. Na moja ya ombi langu nilikuwa ninasema jana kwamba si vyema tutembee katika mwezi huu wa saba, si vyema tutembee katika nusu ya pili ya mwaka huu bila kuwa na hofu ya Mungu ndani yetu. Si vyema tutembee katika mwezi huu wa saba bila kuokoka. Si vyema tutembee katika kulitumikia kusudi la Mungu katika miezi hii mingine tena bila kuokoka na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo moja la ombi ambalo ningependa kuomba ni kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mtu ambaye anatamani kuokoka, anatamani kumwishia Bwana katika nusu ya pili hii ya kumtumikia Mungu katika mwaka huu. Ni shauku ya moyo wangu kwamba Mungu akaweze kukusaidia. Hii ndiyo shauku ya moyo wangu mpendwa wangu, kwamba Bwana akakutie nguvu, kwamba Bwana akakuonekanie.
Hii ndio shauku ya moyo wangu, mpendwa wangu. Natamani nikakuombee, na baada ya kuombea kwa ajili ya wokovu, ninatamani nikatamke neno la kinabii kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kupiga hatua, kuwa na juhudi katika maombi, kuwa na juhudi katika kumtumikia Mungu. Hii ndio shauku ya moyo wangu, nikakuone Mungu akikuongeza juhudi, akiongeza juhudi ndani yako. Oh, Biblia inasema tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Anasema mtu mbaya anaziache njia zake, amgeukie Bwana naye atamrehemu. Mpendwa wangu, shauku ya moyo wangu ni kukuona ukiendelea kumtumikia Mungu kwa juhudi kweli kweli, lakini sitamani kukuona ukivunjika moyo, sitamani kukuona ukikata tamaa, sitamani kukuona ndugu ukivunjika moyo hata kidogo. Hebu weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Wewe unayetamani kuokoka, unayetamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana wakati mwingi umetamani kuokoka, lakini umekuwa ukisubiri, lakini leo ni siku yako nzuri. Biblia inasema leo kama mkisikia sauti yangu, msifanye migumu mioyo yenu kama nyakati zile za nyakati zile. Anasema tupokee Yesu, tuokoke. Leo inawezekana ni siku yako ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili yako. Hebu sema pamoja nami, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaungama uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu mbele zako. Ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini ya kwamba Yesu ulikufa na siku ya tatu ukafufuka, na kwamba u hai na umepaa kwenda mbinguni, umeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba mwenye enzi. Ninakushukuru Bwana Yesu. Karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kutawala maisha yangu katika jina ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa wangu, wewe ambaye umeokoka, umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninataka niombe kwa ajili yako, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Kama ulikuwa huendi kanisani, huu ni wito wangu. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe, kanisa ambalo watu wako serious kwenda kukutanika kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Kusanyika pamoja na kanisa hilo ili uweze kukua kiroho. Na weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba na Mungu uliye hai, asante. Ni ahadi yako ya kwamba mtu akimkiri Yesu kwa kinywa chake ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kuamini ya kwamba wewe Bwana ulimfufua katika wafu, ataokoka. Na ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo, tunapoanza mwezi wa saba, tunapoanza nusu ya pili ya mwaka huu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefikia maamuzi ya kutengeneza mahusiano yake pamoja na wewe. Itamfaidia nini mtu apate ulimwengu wote na nafsi yake aikose na kuiangamiza katika jehanamu ya moto? Haitamfaidia kitu chochote. Ndio maana kwa kuliona hili, mtoto wako ameamua kutengeneza mahusiano yake pamoja na wewe. Mimi ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa waliokubali kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na mimi ninawakabidhi mikononi mwako. Umesema wowote tutakaowaondolea dhambi, wewe utakuwa umewaondolea. Baba, ninawaondolea dhambi watoto wako hawa waliotubu kutoka ndani ya mioyo yao. Ninawaondolea uovu, makosa na dhambi. Waoshe na kuwatakasa kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninawaweka huru. Mtu akiwa ndani yako Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa huru, ya kale yamepita. Na ndivyo ambavyo pia mtoto wako huyu ya kale yamepita. Tazama, amekuwa kiumbe kipya. Huu ni mwanzo mpya Bwana wa kukutumikia wewe. Na tunapoanza mwanzo wa mwezi wa saba, tunapoanza mwanzo wa ngwe ya pili ya mwaka huu, hii ni neema ya kipekee kabisa kuanza mahusiano pamoja na mtoto wako huyu. Baba yangu, ninamkabidhi mikononi mwako.
Huu ni mwezi wa saba, tunazo siku 31 za mwezi huu. Baba, tunataka tukakutumikia wewe kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa roho zetu zote na kwa kila ambacho Mungu umetubarikia. Baba, ninaomba neema yako Mungu ikawe juu ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume wanapenda kujidhabihu. Unawapenda wale wakupendao, tena wote wakutafutao kwa bidii watakuona. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba uwabariki, ninaomba uwatunze. Ninatamka baraka kwenye mwezi huu wa saba katika jina la Yesu Kristo. Wakastawi e Bwana, wakastawi Kristo, wakawe kama mti uliopandwa kando kando ya kijito, ambayo majani yake hayanyauki, lakini mti huu unazaa matunda kwa majira yake. Baba, ninaomba mtoto wako huyu mwezi huu wa saba na nusu ya pili ya mwaka huu 2023, mtoto wako akakuzalia matunda, akakuzalia matunda. Natamka baraka kwa siku zote hizi 31 za mwezi huu. Ninatamka baraka kwa miezi yote hii sita ya kukutumikia wewe katika nusu hii ya pili. Ninatamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mkono wako wenye neema, mkono wako wenye nguvu, ninaomba ukasimame pamoja na watoto wako hawa na kuwabariki. Ninaachilia baraka Bwana, sawasawa na neno lako. Umesema tukisikiza sauti yako kwa bidii utatubariki ya Bwana, kila tuingiapo na tutokapo. Utatubariki mashambani, utatubariki na mjini. Nami ninaachilia baraka juu ya biashara za mtoto wako, ninaachilia baraka juu ya kazi za mtoto wako, ninaachilia baraka juu ya kila kitu ambacho watoto wako wanaenda kufanya katika mwezi huu wa saba na katika nusu hii ya pili ya mwaka huu 2023. Baba, ninatamka baraka. Baba, ninatamka baraka. Mungu wangu, ninaachilia baraka. Utukufu wako Mungu ukatembee na watoto wako. Nguvu yako Mungu ikatembee na watoto wako. Usiwapungukie Bwana, usiwaache Jehova, ukawamulikie nuru ya uso wako Mungu na kuwafadhili katika mambo yote wanaenda kuyafanya. Ninasimama kinyume na kila roho za kuzimu, kila majeshi ya kuzimu, kila pepo wachafu waliokusudia mabaya juu ya mtoto wako huyu katika mwezi huu wa saba, katika nusu ya pili ya mwaka huu, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu Bwana, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu kila mipango ya adui, ninaiharibu, ninaivuruga kwa jina la Yesu, ninavuruga kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nami nawafunika watoto wako na utukufu wako, neema yako na nguvu yako Baba ikawe juu yao, ukawastai na kuwafadhili katika mapenzi yako. Uinuliwe Mungu unayetuwazia mawazo mema katika mwezi wa saba, unayetuwazia mawazo mema katika nusu ya pili tena ya mwaka huu. Bwana, unatuwazia mawazo yaliyo mema katika jina la Yesu. Uko tayari tena kwenda kuchukuliana nasi katika sehemu nyingine ya mwaka katika jina la Yesu Kristo, na Mungu kapate kutukuzwa. Tunatamka baraka kwenye maeneo yetu, mitaa yetu, kata zetu, majimbo yetu, kaunti zetu, wilaya zetu, mikoa yetu Baba na nchi zetu. Tunatamka baraka kwa jina Yesu. Umesema tusiache kuombea mji ambao umetuweka tuwemo humu, kwa sababu kwa amani yake na sisi tunakuwa na amani, na sisi tunatakia amani mazingira ambayo Mungu umetuweka tuwepo. Tunatamkia baraka katika jina la Yesu, na utukufu wako Mungu ukapate kutamalaki. Uhimidiwe Bwana wetu, katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba yangu ninaomba, amen. Penda mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu. Nikutakie baraka za Mungu leo tunapoenda kuanza mwezi wa saba. Mungu aliye hai akulinde na kukutunza. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.